Pamoja na wewe mlango niingie na wewe. Bwana Yesu, tunaliadhimisha na kulitukuza jina lako takatifu. Asante kwa neema hii ya uhai ambayo umeendelea kutupa sisi wana wako, binti zako tunaoingia na kutoka madhabahuni pako. Asante kwa ajili ya wababa, asante kwa ajili ya wamama, asante kwa ajili ya vijana, asante kwa ajili ya watoto, asante kwa ajili ya watumishi wako mbalimbali ambao wako katika kazi yako wakiliendeleza kusudi lako. Sisi sote duniani tu wasafiri, na wimbo huu unatukumbusha ya kwamba tunapoenda pamoja na wewe tunakuwa salama zaidi kuliko kwenda na vitu vingine vilivyoko hapa duniani. Ndiposa Roho Mtakatifu ninakualika upate nafasi ya kutukumbusha na kutufundisha kila mmoja kwa majina yake, kila mmoja kwa nafasi yake uliompa siku hii ya leo, ili mfalme wa amani kile ambacho umekusudia atoke nacho akakutane nacho sawa sana mapenzi ya kwako. Ninanyamazisha mawazo yetu, bali mawazo yako yainuke. Ninanyamazisha fikra zetu, bali fikra zako ziinuke. Ninanyamazisha maarifa ya kibinadamu, bali maarifa ya kimbingu yakafunguke na kufanya kazi na kutuhudumia kwa kadri ile ambayo wewe Roho Mtakatifu umekusudia kumwelekeza kila mmoja mmoja aliyoko mahali hapa. Asante Mungu Baba kwa wema wako na kwa kuwa unasikia kuomba kwetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kila mmoja aliyoko mahali hapa anaweza akamgeukia jirani yake akampongeza kwa kazi nzuri inayoendelea kwenye jengo letu. Geukie tu jirani yako, mwambie hongera kwa kazi nzuri inayoendelea kwenye kanisa letu. Na mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza kila mmoja mmoja kwa nafasi yake, kwa namna ambavyo kwa moyo wa pekee na wa kupenda tumetoa fedha zetu kwa ajili ya kuendeleza kazi hii inayoendelea hapa ndani. Sifa na heshima anabakia navyo Mungu, lakini sisi tunapendeza na sifa zinakuwa kubwa huko duniani kwamba kanisa la Moravian Milumbani kuna jambo wamefanya. Mungu awabariki sana. Usijidharau hata kwa ile 500 uliyoitoa, imefanya kazi hapa inayoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo sasa tunaendelea kuwakaribisha kila mmoja mmoja kwa muda wake. Tulipokuwa tukiendelea na kazi hii ambayo inaendelea hapo, tulipungukiwa 300,000, ambayo hiyo 300,000 tulikopa kwa mpendwa, na yule mpendwa alipotusapoti, meona kazi nzuri hiyo inayoendelea. Lakini kiu yetu na malengo yetu mpaka kufikia sikukuu ya mavuno, hapa ndani pote paonekane rangi moja, na Mungu atatukuzwa zaidi. Amen. Kwa hiyo nitakukaribisha baadaye, nitampa nafasi Joeli atasimama, wale ambao tutakuwa tumekuja na fedha tutamuona, au mimi mwenyewe nitashuka, nitapita na kikapu kuomba hiyo fedha kwa utukufu wa Mungu ipatikane, na yule mpendwa aendelee kuridhika na kufurahi anapotoa, na sisi tunarejesha kwake. Amina. Sitachukua muda wako sana. Nimekuwa nikiomba neema hiyo kwa Mungu nisichukue muda wako sana. Neno ambalo tutakumbushana siku ya leo tukiwa tunaelekea kwenye kilele cha mavuno ambayo itakuwa ni tarehe 29 mwezi huu wa 9 mwaka 2024, tutajifunza somo la Injili kutoka ile Injili ya Mathayo Mtakatifu Injili ya Mathayo Mtakatifu ile sura ya sita, sura ya sita. Niombe kwenye mic unipunguzie midi kidogo. Ile sura ya 6 na ule mstari wa 19. Ile sura ya 6 mstari wa 19 hadi ule mstari wa 21. Maandiko yanasema, msijiwekee hazina duniani,